Afisa wa juu wa kupambana na ugaidi nchini Marekani, Joe Kent, amejiuzulu rasmi wadhifa wake, akipinga wazi vita vinavyoendelea dhidi ya Iran na kuitaka serikali ya Marekani kubadili mwelekeo wake wa sera za kijeshi. Kent, aliyekuwa Mkurugenzi wa Kituo cha Taifa cha Kupambana na Ugaidi, alitangaza uamuzi huo kupitia barua iliyochapishwa kwenye mtandao wa kijamii wa X. Katika barua hiyo, Kent alielezea kuwa hakubaliani na sababu zilizotolewa kuhalalisha vita dhidi ya Iran, akisisitiza kuwa nchi hiyo haikuwa na tishio la haraka kwa usalama wa Marekani.
When he said he didn't want to make investments in foreign wars or to get America in more conflicts. They believed him. This is someone who just
Aidha, alidai kuwa vita hiyo imechochewa na shinikizo kutoka kwa Israel pamoja na ushawishi wa makundi yenye nguvu ya kisiasa ndani ya Marekani, huku akisema taarifa zilizotolewa zilimfanya Rais Donald Trump kuamini kuwa Iran ilikuwa karibu kushambulia, jambo ambalo Kent amesema si sahihi. Hata hivyo, utawala wa Marekani umekanusha vikali madai hayo, ukieleza kuwa ulikuwa na ushahidi wa kutosha unaoonyesha kuwa Iran ilikuwa inapanga mashambulizi dhidi ya maslahi ya Marekani. Kauli za Kent zimeibua mijadala mikali ndani ya siasa za Marekani, hasa kutokana na uzito wa nafasi aliyokuwa nayo katika masuala ya usalama wa taifa. Kwa upande wake, Anti-Defamation League imemkosoa Kent ikisema baadhi ya kauli zake zinafanana na mitazamo ya chuki dhidi ya Wayahudi. Vilevile, American Israel Public Affairs Committee imeunga mkono ukosoaji huo na kusisitiza umuhimu wa kuendelea kuilinda Israel dhidi ya vitisho vya kikanda. Kujiuzulu kwa Joe Kent kunamfanya kuwa mmoja wa maafisa wa juu kabisa ndani ya mfumo wa serikali kupinga hadharani ushiriki wa Marekani katika mashambulizi dhidi ya Iran. Wachambuzi wa siasa wanasema hatua hiyo inaweza kuongeza mgawanyiko ndani ya serikali ya Marekani na kuathiri mwelekeo wa sera za nje katika kipindi hiki cha mvutano mkubwa wa kisiasa na kimataifa.